Mdudu kutoka kwenye jiwe, akaona mwanga, inawezekana ilimchanganya kabisa, akaanza kujua sasa hivi ndio mwisho wangu umefika. Lakini ukimpa Mungu nafasi, atafanya mambo ambayo wewe ulikuwa hujui kama unaweza ukavuka hapo. Kuna mistari nimeandikia hapo, mtaiandika na mingine nitakuwa nikisoma huku, uende ukaisome nyumbani na uifanyie kazi. Kila siku Mungu anayokupa katika dunia hii ni anakupa nafasi ili uweze kufanya kazi yake. Gari linalotengenezwa na watu wa Toyota ni ili wao waweze kupata faida, lakini pia wanaeneza jina lao. Mara nyingi tumeona wazazi wanakuwa wakali kwa watoto wao. Anasema, ole wako nione unamchezea mtoto wangu utakipata. Hasa wa baba kwa watoto wao wa kike. Ukitaka kuona ukali wa baba ni kucheza na binti yake. Sasa fikiri, huyu ni binti ambaye wewe umemzaa, sembuse Mungu alikuumba wewe. Je, Mungu anaonaje ukifanya mambo ambayo hayamtukuzi yeye? Mungu anakuona unaamka asubuhi, una mipango yako, hakuna hata moja ulilofanya la kwake, na yeye anakaa pembeni. Lakini pia watoto ambao wanakuwa tukutu katika familia, utakuta wazazi wao anasema huyo mwache, atafundishwa na dunia. Usifanye Mungu akachoka kukusaidia. Kitendo cha wewe kupata muda na fursa hii kusikiliza neno la Mungu, ni Mungu alikuwa anataka usikilize somo hili. Somo inasema mpe Mungu nafasi, atafanya ya kwako. Au kwa namna nyingine ningeweza kusema fanya ya Mungu, Mungu atafanya ya kwako. Yote ni sawa. Tutasoma Kumbukumbu la Torati 28, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo hii leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa. Kwanza ufanye kwa bidii kusikiliza na hayo maagizo, alafu ndipo Mungu atakapokutukuza wewe katika mataifa yote duniani. Namba 2, baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Sikia sauti ya Bwana Mungu wako. Mstari wa 3 unasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Leo hii huko mjini hauoni mambo yanakwenda, lakini pale pale kijijini kuna watu wako wamebarikiwa. Kwa nini usibarikiwe? Lakini anapokuambia kwamba utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, ina maana ufanye yale mambo anayotaka yeye. Utabarikiwa mjini na mashambani. Kuna watu wako mjini wana biashara kubwa, lakini pia wana mashamba ambayo ukienda pia wanapata mazao, lakini wewe unashangaa shamba haviendi, ya mjini haviendi, mpaka wengine wanasema labda umelogwa, rudi kijijini kwenu kaage wazazi. Hapana, wazazi ulishawaaga, hata nauli wengine walikuchangia. Shida ni wewe unafanya mambo yako na unasahau mambo ya Mungu. Jambo lingine ambalo la msingi sana tutalipata katika Yohana wa kwanza mstari wa 12 na wa 13. Ni wewe unatakiwa kwanza umpokee Yesu ili uweze kufanya kazi na Mungu. Yeye alimtuma Yesu, lakini pia Yesu alimwacha Roho Mtakatifu. Sasa umeachiwa, kama ni kwenye kampuni basi kuna CEO, umeachiwa meneja mkuu, alafu bado pia kuna meneja wa kitengo. Uwasikilizi, uwafuate, wanaweza kuyafanya. Kweli CEO akisikia akapata ripoti kutoka kwa wao mameneja wa chini, una kazi hapo? Una kazi. Umeajiriwa kwenye shamba kubwa sana, hata mwenye shamba hujawahi kumuona, lakini kuna msimamizi mkuu. Umeajiriwa katika ujenzi wa majengo makubwa, foreman tu ndo anaonana na wewe. Mwenye jengo hata umjui, na wewe unamuona pale kwenye bango lile limeandikwa contractor. Ina maana kwamba wewe unachotakiwa kufanya ni fanya kazi vizuri, foreman apeleke taarifa kwa engineer, baadaye labda kwa tabu unaweza ukapata taarifa kutoka kwa mwenye jengo. Lakini wewe Roho Mtakatifu au msikiliza anakuelekeza. Ukiambiwa uokoke unaona kama ni mambo ya kishamba. Kama ni mambo ya kishamba ulize Kingdom Business.
Watakueleza jinsi gani ambavyo Mungu anafanya miujiza unapopokea mwanake Yesu Kristo. Yohana 1 mstari wa 12 na wa 13, somo linasema mpe Mungu nafasi naye atafanya ya kwako. Tutasoma, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake. Hauamini jina la Yesu, sahau kufanikiwa. Na hata kama utafanikiwa ni mafanikio ya muda. Lakini hapa anasema wale aliwapa uwezo wa kufanyika watoto. Ina maana kuna namna Mungu anatupa uwezo wa kufanyika na kwa kumkiri jina la Yesu. Waliozaliwa sio kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Kila mmoja unayemwona hapa, usije ukasema kwamba eti mtoto amekuja bahati mbaya. Hamna mtoto wa bahati mbaya. Mungu aliamua wewe uje duniani. Aidha babako alitoropoka kwenye mwendo kasi, sijui akaruka huko pembeni ukatokea wewe. Haya, hiyo isikupe shida. Mungu analo kusudi katika maisha yako. Tunafanyaje sasa ili tuweze kuendelea mbele, ili umkumbuke Mungu naye akumbuke mambo yako? Kuna watu wanasema inabidi ujiongeze, lakini neno la Mungu liko wazi kabisa unaposoma Mathayo 6:33. Hata kama umesahau kusikia au hii sauti yangu hujawahi kurudia tena, ukiangalia hata kwenye gari la Kingdom limeandikwa Mathayo 6:33. Tunakukumbusha jambo la msingi la kufanya ili Mungu aingilie kati mambo yako. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Ukirudi nyuma ukasoma hiyo Mathayo 6 utaona mistari mingine inaelezea mambo ya dunia, jinsi ambavyo watu wanayasumbukia, ambavyo imekuwa ni vitu nomo. Kila mmoja anakukuruka na kutafuta pesa. Pesa ni nzuri, lakini inaleta tu karaha kwa muda mfupi tu. Lakini ukitaka kufurahia maisha katika dunia hii, anza kufanya kazi kwanza ya Bwana Mungu wako. Watoto wengi ambao wamekuwa wakiwasikia wazazi wao wakifanya kazi walizoachiwa, ndio wanashangaa baba akisafiri anaacha ufunguo wa draw au anaacha ufunguo wa gari anamkabidhi mwenzako, lakini wewe hata siku moja hujaachiwa. Hakuamini, kwa sababu hata kazi zake akikupa baba wa kawaida hauzifanyi. Sasa na yeye Mungu the same, kama baba yako ambavyo anakupotezea, Mungu na yeye kuna wakati anakupotezea. Kwanza hakuoni, akaangalia katika sigino zake, kwenye mnara wa Voda uonekane, wa Halotel uonekane, basi hata ungeonekana basi kwenye fiber tuone kwamba umetumia labda internet. Hakuone mahali pengine popote. Ufanye kazi yake, ujishughulishe na jambo lolote linalohusu yeye. Kwa hiyo Mungu akiangalia hivi, akiangalia kwenye baraka lake, anaona kuna vitu viko mbali, sijui ni mawe yale, sijui ni mabenchi ya mianzini, hakuona hata ulipokaa hapa. Ufanye kazi yake. Kwa hiyo jitahidi sana hii Mathayo 6:33 ndio iwe telefoni yako, ili uweze kufanya shughuli zako vizuri, ili dawa nyingine zifanye kazi vizuri. Sio watu wanapewa dawa ya usingizi Piriton ili watulie. Jambo lingine ambalo linakufanya kwamba likupe uhakika kwamba wewe Mungu anakutambua katika hii dunia, nitasoma Zaburi ya 24 mstari wa kwanza. Inasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Mmojawapo ni wewe unayekaa katika hii dunia. Wewe ni mali ya Bwana. Wewe sio mali ya babako. Yaani babako amepewa wewe ni kama yeye, ni kama njia. Wewe ni mali ya Bwana. Bwana Mungu wako amekuweka katika hii dunia na vitu vyote. Wewe mwenyewe na wewe ni product. Kama kuna product zote duniani, na wewe mwenyewe ni product ya Mungu. Na ni product namba 1 kwa sababu hii product iko bright kidogo, ni smart product. Yenyewe ina produce automatic product nyingine. Na kama wewe ni automatic una produce vile Mungu ambavyo anafanya na wewe unaendelea, ina maana wewe ni mtu muhimu sana. Wewe sio sawasawa na mti, umepewa akili. Wewe sio sawasawa na mbuzi, umepewa akili ya control na vitu vingine vyote. Wewe ni mali ya Bwana, tena the product number 1. Kama kuna bidhaa ambayo Mungu anaiangalia vizuri katika kiwanda chake, lakini baadaye katika godown kwa makini, ni mwanadamu. Kwa hiyo jihakikishie kwamba unafanya hayo mambo ya msingi ili uweze kuenjoy Mungu afanye ya kwako. Mpe Mungu nafasi naye atafanya ya kwako.
Fanya kwanza ya kwake, fanya ya kwake, ndivyo atakapofanya ya kwako. Tuangalie pia Mithali 10:22. Mithali 10:22. Watu wengi sana wanatamani tajiri. Kila mmoja ukimuuliza, nataka kuwa tajiri, nataka niwe kama Bill Gates, nataka niwe kama nani. Lakini je, hivi vitu huwa haviji hivi hivi tu, kuna namna. Mithali 10:22 inasema, baraka ya Bwana hutajirisha, wala haichanganywi na huzuni nayo. Kuna watu wanataka kubarikiwa, wanataka kuwa matajiri, lakini ukiangalia ni watu kila siku wasikitiko, watu ambao wana huzuni. Sijui mimi nimetoka katika familia ambayo hawana hela, mimi sijasoma, mimi sijui kitu gani. Yaani kila kitu yeye kila siku akizungumza, ukimwangalia ni mtu wa huzuni. Mimi ni mtu wa kuumwa, njoo tukupige sawa. Mimi ni mtu ambaye, yaani kila jambo yeye anaona kwamba ni mtu ambaye ameshindwa. Kwa hiyo katika Mithali 10:22 utaona baraka za Bwana. Ukiona mtu tayari ni tajiri lakini ana huzuni, huyo ujue amechanganya na vitu vingine, kachanganya vitu ambavyo havimpi breakthrough ya maisha yake kuwa vizuri. Kinachoweza kufanya kingine uweze kusonga mbele, tafuta company. Marafiki labda ndo wanakupotosha. Tafuta watu ambao watakusababisha wewe uweze kuifanya kazi ya Bwana, uweze kucheza nafasi yako ili Mungu afanye mambo yako. Tunapata katika Mithali 13:20. Mithali 13:20. Somo, mpe Mungu nafasi yako, atafanya ya kwako. Neno la Mungu linasema, enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Sidhani kama kuna mtu yuko tayari kuumia hapo. Ukitaka kuumia, fuata marafiki ambao eleweki. Wazazi walikuwa wanasema yule ameanza kuambatana na Joni, Joni ni mwizi, Joni ndio yeye kila siku anaonekana kwamba ni mtoto ambaye ni mtukutu. Hakika hata wazazi walivyokuwa wanasema hivyo walikuwa wanajua kwamba kampani nzuri inaweza ikamsababisha mtu aende na mambo mazuri. Tokea huko na rafiki yako hata siku moja hajakushauri twende basi tukalime hata tukawasaidia wazazi wetu. Yeye kila akija asubuhi twenzetu town. Town kwenyewe anaenda pale Clock Tower, ana hang. Haeleweki anaenda DBC, haeleweki anaenda hotelini, haeleweki anaenda posta. Pote mbali basi hata umuone yuko pale hata anakaa na vijana pale anaongea nao, labda wanamfundisha jinsi ya kufanya biashara. Hajulikani. Ukienda ukimzoa hapo mtaenda naye mahali popote pale unapotaka wewe. Hiyo sio sawa sawa. Kwa hiyo angalia company gani unayotembea nayo. Tafuta company ambayo itakusababisha wewe jinsi gani ambavyo unaweza ukaenda vizuri. Lakini kingine cha msingi sana ambacho hiki lazima uendelee kuwa nacho kila wakati, jitahidi sana sana kila wakati kusikiliza sauti ya Mungu. Mungu anaongea na kila mmoja, kila mmoja anaongea naye na kila wakati, lakini watu wengine hawajui ni namna gani ambavyo Mungu anawapenda. Kwa hiyo watu wajitahidi sana kila wakati waweze kumsikiliza Mungu. Tutapata Isaya 36:11. Isaya 36:11. Ndipo Eliakimu mwana wa Hilkia na Shebna na Yoa wakamwambia yule amiri, tafadhali sema na watumishi wako kwa lugha ya Kiashuri, maana tutaifahamu, wala usiseme nasi kwa lugha ya Kiyahudi masikioni mwa watu walio ukutani. Kingdom Business wameamua kuja na lugha nzuri utakayoelewa. Na tuko kwenye kozi, tutaanza kuongea na Kimasai siku nyingine, tutaongea Kichaga, Kipare, Kimbulu, ili uweze kuelewa Kiiraki, kwa sababu tunataka wewe usikie uweze kujua. Neno lingine ambalo la msingi kabisa itakusaidia wewe, acha kuwaombea wenzako mabaya. Mtu amefanya kitu kizuri, mpongeze. Mtu unaona kabisa hata mtoto wako nyumbani pale sasa hivi maendeleo yake yanaanza kwenda vizuri, hebu pata muda wa kuweza kumpongeza na kumwambia unaweza, kuweza kumwambia sio kama ilivyokuwa mwaka jana. Lakini wako watu wanasema wewe umefungua pale mianzini, pale biashara waga zinakufa pale, huwezi kusonga mbele. Utawacha wale wale ambao walikuwa wameanza pale mwanzo. Kwa hiyo chunga sana jinsi ambavyo unakuwa mgumu kuwabariki wengine, inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo kama unashindwa kuwabariki watu wengine, huwezi kumbariki mtu mwingine. Kwa hiyo angalia jinsi gani ambavyo maisha yanavyokwenda, ni kwamba ni wewe hauwatakii heri wengine, hauwatakii mafanikio.
Bado dakika moja tutamshukuru Mungu. Kingdom Business huwa kila inapofika na dakika 59 tunamshukuru Mungu. Soma neno la Ayubu 42:10. Ayubu 42:10 wakati tunasubiria kumshukuru Mungu. Ayubu 42:10. Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipoombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Basi tumshukuru Mungu. Roho Mtakatifu katika Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Mtakatifu Baba mbinguni, tunakushukuru. Uhimidiwe Mfalme. Unastahili, unastahili, unastahili kuabudiwa. Wewe ndiye Mungu mkuu, wewe ndiye unatupigania. Sifa na utukufu ni kwako. Tunakushukuru Mtakatifu Baba mbinguni kwa wakati huu, Mungu wa mbinguni, tunapomaliza dakika 60. Baba, wewe ndio Alfa na Omega, wewe ndio Alfa na Omega, wewe ndio Alfa na Omega. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Unastahili sifa na utukufu. Sifa na utukufu ni za kwako wewe. Baba mtakatifu, mtakatifu, wewe ndiye Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Asante Mtakatifu wa mbinguni kwa sababu Mungu ulipokuwa ukiumba tu dunia ulisema na iwe nuru. Asante kwa nuru ya Kingdom Business ambayo Mungu wa mbinguni inasambaa ulimwengu mzima. Yesu Kristo mwenyewe Mungu wa mbinguni alikuja Mungu wa mbinguni kwa ajili yetu sisi sote. Baba, kwa kupigwa kwake Yesu Kristo kila mmoja amepona. Baba wa mbinguni, tazama magonjwa yote yanaenda kuachia watu ambao wanasikia sauti hii, kwa sababu Mungu wa mbinguni wewe uliyamaliza pale kupitia mwanao Yesu Kristo. Tunakushukuru Mtakatifu wa mbinguni saa na wakati kama hii. Huu Mungu wa mbinguni, sifa na utukufu zirudi kwako, maana unastahili, unastahili kuabudiwa. Wewe Mungu ambaye unatupigania siku hadi siku, tunaweza mambo yote katika yeye ututie nguvu. Asante Mtakatifu wa mbinguni kwa sababu Mungu wewe ndio unatupa Mungu wa mbinguni nguvu kupitia neno lako. Tunakushukuru Mtakatifu wa mbinguni kwa sababu Mungu wewe ndiye Mungu unayetupa nguvu za kupata utajiri. Tunasema asante kwa sababu Mungu wa mbinguni kila siku Mungu wa mbinguni unatupa nguvu zinazoonyesha Mungu wa mbinguni kwamba sisi ni watoto wako. Asante kwa kila mmoja ambaye anapita hapa. Hii ndio siku uliyoifanya Bwana. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni kila wakati kwa sababu Mungu wa mbinguni haukutuweka mpaka muda huu kwa bahati mbaya. Baba wa mbinguni, tunakuja mbele zako Mungu tukileta shukrani kwako, maana unastahili Mungu wa mbinguni shukrani. Wa kuabudiwa, wa kusifiwa ni wewe. Baba Mungu wa mbinguni, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe Yehova. Yehova Mungu ndiye wewe unatupigania siku hadi siku. Yehova ndiye Mungu ambaye anatupigania saa baada ya saa. Yehova ndiye anatupigania kila dakika. Mungu uko na sisi. Tunakurudishia sifa, tunakurudishia utukufu, maana wewe unastahili. Tupe roho Mungu wa mbinguni ya ufahamu, tupe roho ya maarifa, tupe roho ya kukusa wewe, tupe roho Mungu wa mbinguni ya furaha, tupe roho Mungu wa mbinguni ya busara, hekima, roho ya ushauri. Tunakuomba Mungu apate kuendelea kutupigania. Asante Baba wa mbinguni kwa sababu Mungu furaha inatoka kwako. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu Mungu utatupa furaha na tutakuwa tena kicheko, kwa sababu Mungu Baba wa mbinguni neno lako linasema furahini katika Bwana wakati wote. Kila wakati Mungu wa mbinguni tunafurahi, tunafurahi. Asante Mtakatifu wa mbinguni kwa wakati kama huu Mungu wa mbinguni, kila mmoja ambaye amekuja hapa Mungu wa mbinguni ni kwa sababu Mungu alisema Mungu wa mbinguni kitabu hiki kisije kikaondoka kinywani. Baba wa mbinguni, tutafakari kila wakati. Asante kwa kila mmoja ambaye yuko hapa Mungu wa mbinguni, kwa sababu Mungu utamfanya Baba wa mbinguni akapate Mungu wa mbinguni kuendelea kushika neno lako, kufanyia kazi maneno yako. Asante kwa sababu Mungu wa mbinguni, Baba wa mbinguni, umetuambia kwamba tutafute ufalme wako na mengine yote yatazidishiwa. Baba, tunasubiri Mungu wa mbinguni, kila mmoja hapa anasubiri kupata baraka zake, kwa sababu Mungu wa mbinguni ameahidi kwamba atafanya kazi yako kwanza na baadaye Mungu wa mbinguni atambariki. Sifa na utukufu ni kwako, unastahili, unastahili. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Kwa hiyo anapokuja mwalimu mwingine, jitahidi hiyo Ayubu 42:10 kwamba jitahidi huo unaombea wenzako. Ukiwaombea wenzako, Mungu anafungua mambo yako. Ni ngumu kidogo, na tena neno la Mungu linasema uombee mpaka wale wanaokuudhi. Ni zoezi ngumu kidogo, lakini Mungu anajua kwamba ukiombea ina maana ni kuanzia maneno yako. Maneno yanaumba. Mwambie tu mwenzako hongera kwa kununua baskeli mpya. Sio unaanza kumwambia yani wewe badala ya kununua baskeli ya juu umenunua Phoenix. Yaani wewe ndo kabisa umechanganyikiwa. Tena mtu mzee anaanza kutukania mpaka makabila, yani wewe ni Msukuma kweli. Kwa vile tu unajua Phoenix ni nzuri ndio unanunua hiyo. Nunua vitu vinajia. Hapana, mpongeze. Mwambie hongera. Maana ni step kwake.
Kuna mtu amenunua nguo yake nzuri anaipenda, unamwambia kaka na yeye hivi una nguo nyingine unavaa hii? Mwambie ile shati lako nzuri aisee, mimi mwenyewe nimelikubali. Wewe mpongeze, mambo ya kununua lingine wewe ulimnunulia ile la kwanza. Mpe maneno mazuri ya kumfariji. Kuna mwingine anaona kabisa mwenzake kuna kazi ameianzisha, anaifanya, anamwambia kaka, hii kazi haiwezi kutoka, utakaa sana hapa Arusha. Kwa hiyo mtakie mwenzako kila la heri. Basi nimkaribishe mwalimu mwingine na Mungu awabariki.
Amina, amina. Okay.